Ni kongamano la kwanza la kimataifa, kongamano ambalo lina jina uwezeshaji wa watu na ustawi wa jamii. Kwa hiyo ni kongamano la kimataifa la uwezeshaji wa watu na ustawi wa jamii, na kauli mbiu yetu katika kongamano hili ni kuwezesha watu na kuibadilisha jamii, njia ya kufikia ustawi endelevu. Kama nchi tunaona upo umuhimu kwanza wa kubadilisha fikra katika jamii, tutoke katika fikra zile ambazo ni za dependency ili tuje fikra ambazo watu wenyewe wanaona wao ni sehemu ya kujiletea mabadiliko. Lakini pia tumekuja na kauli mbiu hii ambayo inazungumzia ustawi endelevu ikiwa na mantiki ya kwamba tunahitaji ustawi ambao ni endelevu, sio ustawi ambao leo upo na kesho ukajikuta unarudi pale pale ambapo ulikuwepo. Kwa hiyo mada yetu imejikita katika kuchakata taarifa za kitafiti na kuja na namna bora ambayo italeta ustawi ambao ni endelevu. Kongamano hili litafanyika siku ya Ijumaa tarehe 5 kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni na itafanyika katika ule ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center ambayo iko hapa Dar es Salaam. Na mgeni rasmi wa kongamano hili atakuwa Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, mbunge ambaye ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Kutakuwa kuna mada ambayo inaangalia ushiriki wa jinsia na uwezeshaji wanawake, lakini pia kutakuwa na mada ambayo itaangalia maendeleo, ulinzi na haki ya watoto. Kutakuwa kuna mada nyingine ambayo itaangalia ujasiriamali, uvumbuzi na mabadiliko ya kidijitali. Tutakuwa na mada pia ambayo itajikita katika kuangalia afya ya akili na ustawi wa jamii, mada kuhusu elimu ya fedha na kukuza biashara, lakini pia tutakuwa hawa keynote speakers watazungumzia mada ya uwezeshaji mahali pa kazi. Ukiziangalia mada zote hizi sita zinajikita katika kuangalia maendeleo mbalimbali ambayo kama tunahitaji jamii ambayo ina ustawi, basi ni zaidi ya kuangalia majengo na barabara, lakini kuangalia jinsi wananchi wanavyoishi na hali zao kwa ujumla. Lengo la kuleta wasomi wabobevu kutoka nchi mbalimbali kuja kujumuika pamoja ni katika kupata uzoefu kutoka kwa wale ambao wametutangulia.